4. Nafikirianga hapo kazi itakuwa imepungua, kila mtu anaenda nyumbani. Ikianzia tu saa 4 ukipatikana nje, wewe ni mwizi na mtu mwingine, unless uko na mgonjwa ama umepeana nafasi fulani. Sasa hapo kampuni ya watu na Mogo eko kwa hiyo kazi mmetupatia sisi. Ile kitu tunataka tuseme, Mogo jaribu kukuja kwa ground.
Mnarekebishana, si kurekebishana, ndugu ni kufahamu. And then tunapeana pia loan tukimalizia na kampuni because it was a short notice to walisema tukanunua soda and then Brian atawaangalia.
Tumekuwa na mkutano ya security. Tumekuwa hapa na kampuni ya Mogo, kampuni ya Watu Credit, tumekuwa na ACC, OCPD na komanda wa AP kuhusiana na usalama wetu wa wanabodaboda. Tumekuwa na visa mingi sana za wanabodaboda kuuawa, pikipiki zao kupotea, wengi wako hospitali. Sasa leo imebidi tuitishe mkutano na viongozi wetu wa Kanduyi ambao wanasimamia kila ward, sikizana kwamba kuanzia leo saa 4 kamili hatutakuwa na watu wa kuoperate hapa usiku. Kama unajua unafanya kazi usiku ya bodaboda, lazima ukuje ujiandikishe, tupeleke majina yako kwa vitengo za usalama, tujue kwamba unafanya kazi yenye iko halali. Kitu ya pili, kila stage chairman lazima apate ya habari na aambie watu yao kwamba saa hizi kusimama kwa stage ujue ni nani unasimama na yeye. Hakuna record ya members wake kwa stage, iletwe kwa ward na ward chairman ailetwe kwa sub county, tushare na vitengo zetu za usalama, ili mtu akipata shida tujue ni nani amepata shida na ni wapi amepata shida. La mwisho tulikuwa tunataka kusema kwamba viongozi wetu mtushike mikono, kwa sababu mwana bodaboda akipotea, wewe kama mwanasiasa umepoteza kura yako. Na sisi saa hizi vile tumeshikana, tunataka watu wa kutushika mkono, kutufanyia kitu inaitwa empowerment. Bila empowerment sisi hatutakuja kusimama na nyinyi, tutajisimamia sisi wenyewe ili tulee watoto wetu na tupeleke watoto wetu shule. Kwa hivyo kwa siku ya leo tumeshukuru sana vitengo za usalama na sheria yenye tumeweka inaanza kufanya kazi leo. Ukienda kuchukua pia pikipiki, chairman ajue kwamba mtu ametoka stage ameenda kuchukua pikipiki.
Push together as a team and stakeholders to make sure that security starts from us, me and the customer. Then we ensure that we push ourselves, because the main agenda of Mogo is to empower. And as we empower the people, we also ensure that they get the security they get from the security departments, from the chairmen, so that we can work together. But because at the end of the goal, if we empower someone economically, the livelihoods of their people when you want to depend on him will improve. And that is our take as Mogo. All other issues we address together as a mutually, and we agreed to move forward.
Fraud and Investigation Mogo Kenya. Ningependa kuelezea wateja wetu kuwa frequently wakuwa wanaweza kutembelea branch yenye kwa karibu na wewe kuangalia tracker ya pikipiki, na pia tunawahimiza kama wateja wetu kuwa tracker ya kampuni pia ikiwekwa, pia wewe mwenyewe kama mteja wetu unaweza weka tracker yako ili uweze kufuatilia pikipiki yako ukiwa nayo karibu. Ningeweza pia kuwaelimisha kuwa saa zingine tracker pia inaweza kuwa na fault ambayo maybe unaweza peleka pikipiki ida kuoshwa ama mvua kupige, sasa moto ifike kwa tracker. So naweza elezea kama wateja wetu kuwa mkuwe mnaweza kuwa mnawasiliana na kampuni kila wakati ku make sure kuwa tracker iko on, na pia ile wakati unaweza ya kuwa umeibua pikipiki, make sure unaweka ripoti mapema, unapiga ripoti kwa police station na pia unaelezana kwa kampuni ili tuweze kucoordinate na wateja wetu wengine ambao wako karibu, na pia watu wetu wa recovery ikuwe rahisi kupata pikipiki ambayo imeibiwa.
Wana bodaboda walikuwa wameitisha mkutano kwa sababu ya ukosefu ya usalama, na pia walikuwa na shida na watu ambao wanapeana pikipiki kwa mkopo. Tumeangazia kwa undani mambo ya usalama. Usalama inaanzia na mtu binafsi, so kila mwana bodaboda ambaye anahusika katika hiyo biashara, nawaomba sana kila mtu ajichunge kwanza kabla hujabeba mteja wako, ujue huyu ni mtu wa aina gani, na kama ni usiku, tafadhali usiende peke yako, muwe wa at least watu watatu.
Mwingine akuwe mbele, mwingine akuwe nyuma, na wewe ukuwe katikati, kwa sababu ya usalama yako binafsi, sababu tunakuhitaji kama Mkenya na uko na haki ya kufanya biashara. Bora tu pia nimewaambia watu wa bodaboda, kila mtu akifanya biashara azingatie sheria za barabara, na pia kufanya kazi chini ya ama under the influence of alcohol. Yes, I have given a very strong warning that watu wa bodaboda, tafadhali usiendeshe bodaboda kama uko under the influence of alcohol, sababu unapata ajali nyingi zinatokea kwa careless driving. Tutashirikiana pamoja na wao tuimarishe usalama.
Ya kwanza ningependa kuwashukuru wenye wanafanya biashara ya bodaboda kwa hii mkutano wameandaa siku ya leo kuhusu mambo ya usalama. Hapa Bungoma tumekuwa na shida mambo ya usiku, watu wanauliwa, mawatchmen kwa wingi. Ndio sababu tumekutanisha vichwa sisi wote tukiwa wanabodaboda na kitengo cha usalama, tushikane mkono pamoja ili kuangamisha hii uhalifu ambaye imeanza kuchipuka hapa Bungoma. So kwa hiyo vile tumekaa pamoja, nafikiri na wahisani kama Mogo na Watu Credit wasaidie kutrain hao watu maisha yake binafsi na pia wateja yao. Na pia tumeelewana pamoja tusaidiane kwa msako ya pombe. Hapa Bungoma pombe imekuwa kwa wingi, area ya Mayanja, area ya West Sang'alo, na tutapambana. Na saa hii nimepata jeshi ya kutosha, niko na wanabodaboda na tumeelewana vizuri, tusaidiane kuangamisha pombe kabisa mpaka tumalize.